Tuendelee na masomo yetu ambayo huwa tunayatoa kupitia vitu vinavyotuzunguka. Leo nimewaletea maji haya yanaitwa maji ya waridi au rose water. Haya maji ya rose water yana kazi nyingi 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 sana, tofauti na vile tunavyofahamu. Nadhani kabla sijaendelea kutoa somo hili, nipende pia kuwakumbusha pia kushare video hizi pindi mnavozipata, na pia kama hujasubscribe basi una subscribe na kubonyeza hako ka alama ka kengele ili kila video nazozitoa basi unakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Twende moja kwa moja. Hii rose water au maji ya waridi, kama unakosa mvuto kwenye maisha yako, unaweza ukatafuta haya maji ya waridi. Kila ukitaka kwenda kwenye shughuli yako, tumia kujipakaa kwenye mwili mzima, na unajipakaa kwa manuizi kwamba mimi fulani bini fulani, popote ninapopita watu wanifurahie, popote ninapopita biashara zangu ziende vizuri, popote ninapopita kila jambo likapate kunitimia. Na pia maji haya haya ya waridi ukimpakaa mtoto mdogo mtaani pako, au ukipenda kumpakaa mtoto haya maji haya waridi, atakuwa anapendwa sana mtaani hapo, tofauti na siku nyingine zote. Na pia mtoto ukimpaka maji haya ya waridi atakuwa anakubalika na watoto wenzake wote. Kwa hiyo ukistaajabu ya Musa basi utayaona maajabu ya maji haya ya waridi. Lakini pia kazi nyingine ya maji haya ya waridi, yanaondoa nuksi, balaa na mikosi. Ukitumia kukoga na chumvi ya mawe, nuksi zako na mikosi na mabalaa yataondoka. Pia maji haya haya ya waridi yanatumika pia kufungua siku. Kufungua siku kivipi? Kwa mfano, ukishaamka, chukua maji yako ya waridi kidogo tu, nawa uso wako ukitazama kule jua linakochomoza, na kwambia siku hiyo ratiba zako, mipango yako yote utakayoipanga itapata kukuendea vema. Lakini pia maji haya haya ya waridi pia yanaondoa ugomvi ndani ya nyumba. Unafanyeje? Chukua maji ya waridi na pia chukua na mnamata, tumia kudekia kwenye nyumba yako. Na kudekia sio na deki kama bubu. Deki kwa manunuzi ya kusema kwamba mimi fulani bini fulani, nyumba yangu hii, familia yangu hii, sihitaji ugomvi na fulani bini fulani, nataka tukaishi vizuri, tukapendane na kadhalika. Kwa hiyo maji haya ya waridi yanaondoa ugomvi ndani ya nyumba au yanaondoa ugomvi ndani ya familia baina ya mke na mume au mume na mke. Lakini pia maji haya ya waridi ukitumia pia kudekia eneo lako la biashara, basi inavuta wateja wengi, na pia ofisi yako, duka lako litakuwa linapendwa na watu wengi. Lakini pia maji haya haya ya waridi ukitumia pia yana uwezo wa kukuonyesha vitu vya mbeleni kupitia ndoto. Ukitaka kuona unafanyaje? Tumia kupakaa maji haya ya waridi kwenye iris zako na lala kwa manuizi kwamba nahitaji nione vitu fulani kadha kadha, basi mambo yako yatakufungukia. Lakini pia maji haya haya ya waridi pia kuna wengine huwa wanatumia kama scrub. Unaweza ukatumia kujiscrub ngozi yako mara kwa mara. Lakini pia maji haya haya ya waridi yana uwezo pia wa kuponesha pia jeraha. Nadhani kwa leo tuishie katika vipengele hivi. Kama mtakuwa mna maswali mniulize. Kama mtakuwa mmeelewa, tafuteni maji haya ya rose water myatumie ili muone faida za maji haya. Nashukuruni sana. Mungu awabariki wote mnaoshare video hii. Mungu awabariki pia wote mnao subscribe bobo, na pia Mungu awabariki pia wote mtakao like video hii. Asanteni sana.